Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Kuna maneno nimenyamazia sana. Kuna maneno zilikuwa nafuata sana, nilikuwa nafuata loyal test sana. Lakini imefika mahali loyal test inaisha tamaa, inaisha ukweli, inaisha uongo. Kuna maneno tata kwa loyal test za Kenya. Ndio maana nilipiga break kwa analysis sana. Kwa sababu gani? Hazieleweki, hazielewekeni, ijulikani which one is real, which one is fake, ijulikani. Lakini all and all, kila mtu ako na kazi yake. All and all, mtu anafanya bila anataka. So leo nimeamua, nimenyamaza sana kama sijaongea juu ya Ayubu, juu ya Boni, juu ya Ruth, vile vitu wanapitia. Hii kitu imetembea mpaka imefika mahali watu wanaenda hospitali. Hii kitu imefikia pale watu mpaka wanadungana kisu. Hii kitu imefikana pale watu wanataka kutoana uhai juu ya watoto. Ruth anawinda Ayubu huko na wakora kumdunga kisu, kunyang'anya mtoto yeye na mama yake. Kitu mimi nasema lazima tujue wale ambayo wanafaa kuwa suspect number one hapa, Ruth na mama yake na Boni. Hawa hata ikuwe nini afai waachiliwe. Sahii naona Boni amewachiliwa, ako nje, hako huru ya kutembea, na sahii Ayubu ako kitandani. Hatujui kama mama ya Ruth bado yuko ndani au yeye pia ametolewa. Ruth pia hatujui kama ako ndani au ametolewa kukaa na watoto. Kwa sababu gani? Watoto pia iwezi wekwa peke yao na mama ya watoto wako. Lazima kuwa anashughulikia watoto wake, bado yeye ni mama ya watoto wake. Na wakora pia walidunga huyu jamaa kisu, hawa wakora pia walikuja kumnyang'anya watoto. Lazima ijulikane wakora walitumwa na kina nani, kwa sababu kama hawakutumia simu zao, walitumia simu za rafiki yao. Kama ile video walikuwa na record, walikuwa na record na simu gani? Si simu ya wale wakora. Na hii simu ya wakora ndio nafuatilia. Walituma na namba ya gani? Sio namba walituma nao ndio nafuatiliwa. Na hiyo namba itasema ni nani alituma na nani alipewa simu, hata kama alipewa rafiki yake. Kwa sababu gani? Hawa wakora already walishafanya mistake ya kupiga video na kutuma vile vitu walikuwa nafanya kwa nyumba ya Ayubu pale, mpaka mdunga kisu, tumeona kahiyo ka video pale. Na pia Ayubu pia yuko hospitali. Watu naomba dua na watu wanasema apone na Mwenyezi Mungu ampe nguvu ili akuje apigane juu ya watoto wake. Mi pale niko na doubt kwa hii kitu. Mi sijaona wajambazi wajinga kama wale jambazi walikuja kwa Ayubu. Kwa sababu gani? Hauka umekuja kufanya kitu mbaya kama hii. Hauka umefanya kitu kama ya kuua mtu. Hauka umedunga mtu kisu. Alafu unapiga picha. Ukishapiga picha au unachukua video, whatever ulifanya, alafu unatuma kwa ule mtu ambao unajulikana na huyo. How come kama nyinyi si wajambazi wajinga? How come kama nyinyi ni wajambazi ukweli? Kwa sababu hapo inanichanganya. Hata kama kuna waizi wanafanyanga hivyo, wewe hujui hiyo kitu itakufuata. So siseme hiyo kisu imedunga huyo jamaa amekufa, sio unachajua murder case, unaingizwa ndani kwa sababu umeua mtu. Ndio maana mimi nilishika step nione vile hii kitu naenda, lakini all and all, wale ambayo anafaa ashikwe hapa, Ayubu, mama ya Ruth na Ruth, wanafaa watiliwe ndani, wafinywe, waseme na kina nani waliwapea hiyo ruhusa. Alafu watu wengine pia, ule mtu alituma hiyo video ashikwe, afinye, aseme ni nani alituma hao. Ni.